Hivi ndivyo wachezaji wa Azam FC namna ambavyo wanatoka, mjadala mkubwa akiwa wanajaribu kujadili. Namuona pale Faisal Salum Abdallah Feitoto akiwa sambamba na Idi Nado akijaribu kuzungumza. Wao ni miongoni mwa wachezaji waliotumika katika mchezo wa hivi leo. Faisal Salum akitumika katika dakika zote 90, lakini unamshuhudia Idi Nado naye kama ambavyo unawashuhudia wachezaji hao wa Azam FC wakiwa wanatoka katika uwanja wa Meja Isamuhyo baada ya dakika 90 kutamatika na wao kupata suluhu ya bila kufungana na kikosi cha JKT Tanzania hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Mchezo wa awali wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa matajiri wa Chamazi Azam Football Club kumalizika kwa suluhu bila kufungana baina yao na kikosi cha JKT Tanzania. Hali ilivyo nashuhudia ni kikao cha dharura baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baada katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, namna ambavyo wachezaji wa Azam FC wakiwa katika kikao kifupi cha kujadili namna gani ambavyo nini kimewakwamisha katika mchezo wa hivi leo. Yawezekana pia wakajadili na kile ambacho kiliwakwamisha kwenye mchezo uliopita baina yao na APR ama APR, lakini hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ndio imeanza. Nini kimewakwamisha? Mjadala unaendelea. Je, wanajadili nini katika kile ambacho wanakiona? Lakini hapana shaka alama mbili walizoziacha katika uwanja wa Meja Isamuhyo bado hauonyeshi. Wakati Babu Zaka akijaribu kuchungulia, aelewe haelewi, leo kapiga zake, leo kapiga vitu fulani hivi. Babu Zaka leo katupia fulani hivi, lakini mambo sio mazuri kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo ameyapata katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni jijini Dar es Salaam. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itamatika dakika 90 ambazo zimefanya Azam FC kuipata alama moja sambamba na JKT Tanzania. Wakati JKT Tanzania kwa wachezaji ambao wamecheza unashuhudia namna ambavyo wanapasha, akiwemo nahodha mkongwe John Raphael Bocco aliwahi kuwa mchezaji wa kikosi cha Azam FC, baadaye Simba Sports, Simba Lunyasi, namna ambavyo wanapasha. Namuona pale Mateo Anton wako pale wote wakijaribu kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya mazoezi na maandalizi yao. Kikosi cha mwalimu Ahmad Ali tayari kwa maandalizi ya michezo mingine ijayo. Leo ndivyo wameanza ligi dhidi yao na matajiri wa Chamazi Azam FC kama ambavyo unashuhudia. Wao hakuna cha mazoezi zaidi ya kuambiana tu inakuwaje. Bangala naye amefika pale, naona mzungumzaji mkuu ni Yannick Bangala. Inaonekana ndiye mzungumzaji mkuu zaidi katika wote, akiwaambia wenzake, wakati mwingine akionyesha ishara kugonga kichwa, kile ambacho tunatumia kwamba tumieni akili, mtumie akili, ndio ishara kubwa tunazoitumia. Je, anamaanisha hicho? Ndicho anachokijadili zaidi wachezaji wa Azam FC.